Shakate balas. Oh, Zalo Shalamo.
We, mukese bwangu. Anga bazale bitisha. Wabita na iwe.
Usiku wa leo Mungu anakutana na wewe. Nyanyua mikono yako kwa imani, tulia kimya, alafu nguvu za Mungu zitapita na waliokushikilia wataondoka kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo tumwambie Bwana Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu atuguse na atupe neema yake.
Kama tulia hivyo, nguvu za Mungu zitapita kwako.
Niguse Roho wako, E Baba, usinipite, nipe neema yako, niguse kwa Roho wako, E Baba, usinipite, nipe neema yako, niguse.
Imba.
E Bwana,
Usinipite, nipe neema yako,
nipe neema yako Bwana, niguse kwa Roho
niguse kwa Roho wako, E Baba, usinipite,
E Baba, usinipite, nipe neema yako Bwana, nipe neema yako. Inua mikono yako, mwambie tena Bwana, niguse, niguse kwa Roho wako, E Baba,
E Baba, usinipite,
usinipite, nipe neema yako,
nipe neema yako.
Haleluya. Ninakuamania mwenye kuniwezesha, E Baba, usinipite, nipe neema yako. Ninakuamini, ninakuamania mwenye kuniwezesha,
mwenye
kuniwezesha,
kuniwezesha.
E Baba,
E Baba, usinipite,
usinipite, nipe neema yako,
nipe neema yako.
nipe ninakuamania, Baba rebo shataka unayenipigania nipitapo kwenye shida Baba.
Tutakasa, inatutakasa, inatutakasa, inatutakasa. Damu ya Yesu inatukomboa. Damu ya Yesu inatufungua. Damu ya Yesu inatufungua. Damu ya Yesu inatufungua. Oh, inatufungua. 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 Oh, inatufungua. Inatufungua. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Sema, Mungu wangu, niko mbele za uso wako, niko mbele za uso wako kwenye mkesha huu wa kufunga mwezi wa kwanza na kufungua mwezi wa pili. Baba na Mungu wangu, niko mbele za uso wako. Umesemezana nami mambo mengi siku hii ya leo, dakika hii na muda huu, ninakukaribisha kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu, utakapogusa watu, utakapohudumia watu, nami nihudumie usiku wa leo katika jina la Yesu. Niko na wewe Bwana, ndiyo maana Mungu, sina mashaka wala hofu mbele za uso wako. Ninakuomba sasa ukanionekanie ndani ya muda huu katika jina la Yesu. Nakuja kwako Bwana, naomba unirehemu, naomba unitakase, naomba unisafishe, naomba unioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Mimi Joshua naleta maisha yangu mbele za uso wako. Ninakuomba Bwana, kwenye mkesha huu wa kufungua malango, malango yangu yafunguliwe, malango ya kazi, malango ya biashara, malango ya maisha yangu binafsi, malango ya elimu, malango ya ndoa, malango yangu yote yafunguliwe katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, naleta maisha yangu dakika hii katika jina la Yesu. Piga magoti mahali ulipo, uende kumweleza Bwana juu ya mahitaji yako binafsi katika jina la Yesu. Nenda, endelea kuomba, endelea kuomba, peleka mahitaji yako mbele za Bwana. Baba na Mungu wetu, mfalme wa falme, Mungu aliye hai, Jehova Shama, Jehova Jire, niko mbele za uso wako pamoja na watoto wako wote ambao Bwana wamepiga magoti mbele za uso wako, wamekuja mbele za uso wako siku ya leo.
Kwa ajili ya kuomba Bwana. Wamekuja mbele za uso wako leo ili wakutane na wewe. Wamekuja mbele za uso wako leo ili wakutane na wewe kwenye maisha yao. Ndio maana Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, tuko mbele za uso wako pamoja na watoto wako wote walioko mbele za uso wako. Ninakuomba Bwana wangu ukapate kusikia maombi yetu, ukapate kusikia maombi yao, ukapate kusikia maombi yao katika jina la Yesu Kristo. Sikia maombi ya kila moja moja anayetumika mahali hapa, sikia maombi ya wahudumu, kutana na maisha yao, kutana na viongozi wa kanisa hili, kutana na watu wote wanaoitenda kazi yako ndani ya kanisa hili, kutana na waumini wote wanaokuabudu katika mazingira haya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunapoleta mahitaji yetu kwenye usiku wa leo, ninakuomba mfalme wa falme, Mungu wa majeshi, ukahusike kwenye maisha yangu, ukahusike kwenye ndoa yangu, ukahusike kwenye uchumi wangu, husika hata juu ya wale wanaonisaidia majukumu ya utumishi katika huduma hii. Husika Bwana kwenye maisha yao, kutana nao juu ya changamoto walizo nazo, ukazitatue kwenye maisha yao. Kutana na maisha ya watu wanaokuabudu katika mazingira haya. Ndiyo maana Bwana, tazama wingi wa watu huu ulioko mahali hapa, kila mmoja anakulilia, kila mmoja anakuita. Ninakuomba Bwana wangu, ninakuomba Jehova wangu, ninakuomba Elishadai wangu, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu kwa kumaanisha, mwambie Mungu haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni baba yetu, wewe ni mwamba wetu, wewe ni mfalme wetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni daraja letu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwambie Bwana, paza sauti, paza sauti, patia Bwana sauti katika jina la Yesu Kristo. Ramakapapasha rekekeremosha rayanderemakatekepa rikaposha katekepa rikatorosha rayanderemakatekesira katika jina la Yesu. Patia Mungu sauti, asikie maombi yako. Mwambie leo kutana na mimi, mwambie leo zungumza na mimi, mwambie leo, mwambie leo, mwambie leo niko mbele za uso wako kwa jina la Yesu Kristo. Ramakapapasha katekeremasia katika jina la Yesu. Nataka nisikie sauti za wana maombi, nisikie sauti za wana maombi zinamuomba Mungu, sauti za wana maombi zinamuomba Mungu, sauti za wana maombi. Leo ni ibada muhimu ya malango yetu ya maisha kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Sauti za wana maombi zimpatie Mungu sauti, sauti za wana maombi zipaze sauti kwa Bwana. Ramakapapashakatekepa rayanderemakatekesa ramakapapasha katekepa yanderemakatekesia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu yuko mahali hapa usiku wa leo. Rikateremashakatekepa. Bwana, kutana na maisha ya watu hawa wanaokupazia sauti kwenye usiku huu. Nyanyua imani yako Bwana Mungu, nyanyua imani yako, mweleze Bwana, usiende nyumbani kama ulivyokuja mahali hapa. Paza sauti yako, mweleze Yesu, Yesu yuko hapa. Mweleze Yesu, mweleze Yesu. Ramakapapasha unisikie leo, Ramakaposha ni mwaminifu yeye. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu. Ramakapaposha tepa Remateremosa Ramakaposha katekepa. Hata kama hujui kuomba, paza sauti. Mungu yuko mahali hapa, paza sauti. Mungu yuko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rabosha teremakapa rekaposha katekepa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu Kristo Bwana, damu ya mwana kondoo. Uliye kwako, omba, omba mwana wa Mungu.
Fanya sasa nikuone Bwana. Fanya nikuone Yesu.
Ramashatele makapa roteremosi andere mapa shetere mamalete andorobosa rikapo shetere makapa risa yandere makapopo shete katika jina la Yesu. Ni wewe Bwana, ni wewe Mfalme, ni wewe Mesia, ni wewe Jehova, ni wewe Elishadai. Rimakaposhetere matekesi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Niondolee hisia
Rosha pele mama ya ndororo.
uchovu, niondolee
Malango ya familia yafunguke. Malango ya uzazi yafunguke. Malango ya uchumi yafunguke.
Mungu anitole, Mungu anitole, maana nimeathirika sana bila wewe. Mateso yangu. Sikia kilio changu Baba,
Endelea mwana wa Mungu, usiache.
msaada wangu Baba Jehova, msaada utoke kwako Bwana, msaada utoke kwako Bwana, msaada utoke kwako Yesu, msaada wangu,
Rea papa shetere mosa.
msaada utoke kwako e Bwana.
Indelema la ya moshe tere mosa.
Baba katika kibali cha maisha yangu Baba, nitembee na wewe Baba, nitembee na wewe Baba, nitembee na wewe Baba, kila mahali nikutie Baba na wewe.
Baba yangu, asante kwa ajili ya ibada hii, kwa ajili ya ibada hii ya mwezi wa kwanza, ya mwezi wa kwanza ambayo imefanyika ibada maalumu ya kufunga mwezi wa kwanza na kufungua mwezi wa pili ulimwengu wa roho. Baba na Mungu wangu, ninaamini ndani ya mwaka huu wa 2023 ni mwaka wa heri na baraka kwenye maisha yangu, ni mwaka wa mafanikio na kibali kwenye maisha yangu. Ninapouendea mwezi wa pili, ninapouendea mwezi wa pili, ninauendea katika baraka na katika mafanikio kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ninapoondoka hapa, shida zangu, taabu zangu, mateso yangu yote nayapanda, yote mateso, taabu, shida nayapanda kwako Mungu, nayaacha kwako Mungu. Ee Yesu wangu, utwae mizigo yangu yote niliyo nayo. Napoondoka hapa, naondoka na baraka, naondoka na kibali, naondoka na neema, naondoka na ulinzi, naondoka na kibali, huku moyoni mwangu nikiwa na furaha kwamba malango yangu yamefunguliwa, malango yangu yamefunguliwa katika jina la Yesu. Malango yangu yamefunguliwa, malango ya kazi, malango ya ndoa, malango ya biashara, malango ya kilimo, malango ya afya, malango ya kibali, malango ya uchumi, malango ya elimu. Naamini Bwana yamefunguliwa. Napoondoka hapa, naondoka nimezibeba baraka, naondoka nimezibeba baraka zangu, afya yangu, kibali, amani niliyoitafuta siku nyingi, naondoka nayo katika jina la Yesu.
Shetani, shetani na jeshi lako lote ninawafunga, ninawafunga, ninawafunga katika jina la Yesu.
Shetani, jeshi lako
Sante Bwana, kwa maana imekuwa sasa, amani imekuwa, baraka zimekuwa, kibali kimekuwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nyanyua nikubariki. Nawatangazia neema, nawatangazia ushindi, nawatangazia baraka zote za Roho Mtakatifu zikatawale kwenye maisha yao tangu dakika leo. Nabariki hatua za maisha yao, nawatamkia ulinzi watakapokuwa njiani, nawatamkia ulinzi watakapokuwa njiani mpaka wanapoenda nyumbani. Amani ya Bwana iwe juu yao, na malaika amtangulie kila mmoja mmoja wetu, ampeleke na amfikishe salama. Na mwezi wa pili ninaamuru ukawa mwezi wa neema, ukawa mwezi wa baraka, ukawa mwezi wa kibali. Tangu dakika leo nimeamuru mafanikio yaambatane na wewe katika jina la Yesu, amen.
Shakate balas.